Kuna mmoja katika Jahmiya wa hapa Kenya anayesema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, namsikia klipu yake, hayuko juu wala hayuko chini wala hayuko kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma. Nisaidieni, yuko wapi? Naomba jawabu tafadhali. Hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma. Naomba msaada, yuko wapi? Ngoja. Kuna mtu yasema hivyo, maana yake hayuko. Tuseme kwa mfano mimi nikakwambia mimi nina mtende nyumbani. Mtende ule hauna majani, hauna shina, hauna mizizi, hauna tende. Mimi nina nini? Sina kitu. Hadhari mkwambia una kharat. Wewe huna kitu. Hakuna chochote ulicho nacho. Sio? Aizungumza itikadi kwa dakika 15. Mwanzo mpaka mwisho anatizama, aizungumza itikadi, atoa shubuhat na nini. Kwa hivyo Allah hayuko mahali, bimaana hayuko kabisa. Sio? Hayuko kabisa. Tayib, na akisema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, sema hii ni majazi, hii ni majazi, yani haikusudiwi dhahiri yake. Wala hatujaona hata mara moja Mtume wa sallam akiwaambia masahaba tizameni hii hapa ni majazi, haikusudiwi dhahiri yake, sio? Mtume sallam angewaambia masahaba, masahaba wasikia zile aya zikisomwa. Kuna mabedui ambao hawana elimu, wakija kwa Mtume sallam, sitojua hilo, wakija kwa Mtume sallam mabedui. Tayeb, Mtume sallam ala alaqal angewaambia wale mabedui, sije mkafahamu vibaya hizi aya, maana yake si dhahiri yake, sio? Sisi tusiende huko katika kujibizana hujja kwa hujja, ni mbali, tutatoka katika hapa tulipo, lakini tuseme kwa akili timamu tu, sawa. Kuna dini yaitwa Qadiania, mwajua haya Ahmadiyya, mwajua watu waitwa Ahmadiyya. Kuna msikiti wao hapa Makupa hapa nafikiri, sio? Wale weka TV ndani ya msikiti, wale waangalia TV ndani ya msikiti, simshaona ule msikiti ule watu hawaingii, waitwa Ahmadiyya. Wale mtume wao si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale mtume wao ni Mirza Ghulam Ahmad, sio Ahmad Mirza Ghulam jina lake hivi. Wao wasema kuwa aya, yani utume bado haujaishia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kuna mitume watakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wasema hivyo. Taib, na aya wa khataman nabiyyin, kwa maana yake ni wazinatun nabiyyin, ni pambo la mitume Mtume Muhammad, kwa sababu kama vile pete ni pambo, khatam na ile ni kama pete, ni pambo la. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasema la nabiyya ba'di, wasema la, hii ni majazi, maana yake ni la nabiyya ma'i, hakuna mtume pamoja na mimi, lakini baada yangu kutakuja mitume. Hawa hukumu yao nini? Naam, kisheria hukumu yao hawa nini? Waamini mtume mwingine pasi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani amekuja baadaye. Hukumu yao kuwa wao si nani? Si Waislamu. Si tukubaliana hivi? Hao Waislamu wanaitakidi itikadi kama hii si Waislamu. Tayeb, ikiwa mwasema si Waislamu, nyinyi ni watu wa Sunna, mshasalimika, bahati yenu. Sasa tuje kwa hawa wanaosema majazi. Hawa wanaosema ni majazi, sio? Wakiwaambia Ahmadiyya au Qadiania, wakawaambia nyinyi mumekufuru kwa sababu ya itikadi yenu chafu mlionao kuwa kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mkamwamini mtume mnaomfuata, mwamuita Ahmad Mirza Ghulam, chizi mmoja kutoka India huko, wamfuata wao, mwenda wazimu. Na hii dunia ina ajabu. Wewe ukiunda dini yoyote utapata wafuasi. Kuna watu waabudu mpaka nyoka, wengine waabudu ng'ombe, wengine waabudu vitu vya ajabu ajabu, masanamu, wengine waabudu majabali, wengine waabudu miti, mito, nyote mfahamu hayo. Watu wa majazi hawa wakiwaambia Ahmadiyya kuwa nyinyi mmekufuru, Ahmadiyya watasema sisi hatuja kufuru. Kwa nini?
Sema nyinyi mwasema kuwa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa ni majazi, si ndio? Mwamfanyia majazi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumfanyia majazi mtume. Nani amfanya kubwa zaidi katika sisi na nyinyi? Bila shaka nyinyi mumfanya majazi katika jambo kubwa zaidi. Ikiwa ni kufuru, mwanzo mkufuru nyinyi kabla ya sisi, kisha sisi tukufuru baadaye, sio? Sisi tumefanya majazi katika aya. Kipi kilichowahalalishia nyinyi kutumia majazi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake, kisha sisi iwe haramu kwetu sisi? Nani aliyeweka kanuni hiyo? Wanajawabu? Hawana. Mwajua Batinia ni kikundi cha Mashia, mwaita Aga Khan. Mwajua Aga Khan hao, sio? Wale hawaswali, hawafungi, hawahiji, hawafanyi ibada yote. Sema dini ina dhahir na ina maana ya ndani. Sasa maana ya swala ni mtu kufungamana na Allah, na ni si maana yake kuswali swali ile physical prayer zile nyinyi mnaofanya nyinyi, mwapoteza muda wenu, mwachoka bure nyinyi. Mwenda haji nyinyi hamkuelewa maana ya haji. Haji si maana yake wewe uende kule ukafanya maneno kama hayo, majazi na ta'wili. Hawa Ashaira na hao Mu'tazila wakiwaambia Batinia kuwa nyinyi mmekufuru kwa itikadi zenu, wao waamini hakuna pepo wala hakuna moto wala hakuna siku watu watafufuliwa. Hii itikadi yao katika vitabu vyao wasema wala kudhulumiwa, ndio itikadi yao. Hata ukamuuliza wewe umuona wapi kiswali Aga Khan? Mwenye kufuata hii Aga Khan, unaona kiswali? Haswali. Hana muda wa kuswali, upoteza muda tu kuinama kuinuka kuinama, mpoteza muda nyinyi. Wasema hivyo. Kwa hiyo akija huyu muawil katika sifat akamwambia yule kuwa wewe umekufuru kwa itikadi yako hii ulionayo, yule atamwambia kile ulichokifanya kwenye Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hakim, mimi mmekifanya kwa janna na nar, majazi. Sasa yule aliyefanya majazi kwa kiumbe na yule aliyefanya majazi katika majina yanayojulikana zaidi katika majina Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim, ni nani muovu zaidi? Ikiwa yajuzu kwako wewe kufanya majazi na kuweka majazi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake, basi kipi chanizuia mimi kusema kuwa janna na nar ni majazi? Hebu nipe aya mahadithi na tofautisha baina mimi na wewe. Ikiwa wewe una akili, mimi pia nina akili yangu. Huwezi nipeleka vile unavyotaka wewe. Kwa hivyo ikiwa mimi mmekufuru na wewe pia umekufuru, una wapi pa kukimbilia? Lakini akija kwa Ahlus-Sunna hakuna majazi shekhe, hapo hakuna majazi. Allah ni Ar-Rahman Ar-Rahim vile vile ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala fi samaa, yuko juu kama alivyosema, aamintum man fi samaa yarhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa ala ta'manuni wa ana aminu man fi samaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala bihisma rabbika al-a'la. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema tena katika aya nyingi, Ar-Rahman thumma stawa ala al-arsh, aya nyingi sana katika kitabu chake, sehemu saba, thumma stawa ala al-arsh. Na bado kuna dalili nyingi, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Fir'aun amwambia Haman, ya Haman ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Fir'aun asema nataka kuthibitisha kuwa Musa ni muongo. Kwa nini? Kwa sababu Musa alimwambia Allah yuko juu. Kwa hivyo ataka ajengewe jengo kubwa, aende kule juu, huyu mwendawazimu mwingine akatizame kuwa Allah yupo kule juu ama hayupo. Asema wa inni la adhunnuhu kadhiba, bimaana Musa alimwambia, lakini yeye asema huyu Musa ni muongo katika madai yake. Na dalili nyingi, Ibn Qayyim asema wakitutakia tuwatolee dalili 1000 tutawapa ya kuwa Allah yuko juu. Ama kusema yuko kila mahali ni makosa, kwa sababu kuna sehemu za uchafu. Ukiulizwa kuwa Allah yuko sehemu kama ile ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, kwenye majaa ya taka yupo, nini? Siseme yuko kila mahali. Kwa dalili gani hayuko kwenye majaa ya taka ama chooni? Azzakumullah. Naam. Kwa hivyo hii pia ni itikadi chafu, itabakia kumtakasa Allah ni kama alivyojieleza Allah subhanahu wa ta'ala, aamintum man fi samaa.
Aliyeko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo liko hata kwa watoto wadogo. Jaribu, wallahi jaribu ukitaka kujua fitra. Ukimuona mtoto yoyote miaka 3 aelewa maneno, muulize Allah yuko wapi, kisha uangalie jawabu nini. Usimchape bana kwa itikadi yako chafu. Kwanza we sema kila mali, we sema kila mali. Muulize Allah yuko wapi. Uangalie Allah amewaumba binadamu wote wajua kuwa Allah yuko juu. Wewe ukiomba dua wainua mikono, moyo wako waelekea juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waomba huku watarajia rehma za Allah zikushukie. Aya yanzilu rabbuna fi kulli laylatin fi thuluth al-akhir min al-layl. Hadithi kuwa Allah hushuka katika mbingu ya kwanza katika thuluthi ya mwisho usiku. Sote tuitakidi hadithi sahihi. Ash'ari yasema la, kinachoshuka nini? Naam, ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, sio rehma za Allah za shuka. Si hivi ndivyo wanavyodai? Hilo ndo sisi tunataka. Hizo rehma zinazoshuka za shuka kutoka wa ajibu. Si Allah anayeshuka, rehma zake ndio yazishukisha. Zashuka kutoka wapi? Itabidi lazima aseme zashuka kutoka wapi? Kinachoshuka chatoka wapi? Chatoka juu. Kwa hivyo utakuwa ushaingia kwenye ule mtego mkimbia. Ndio haya yale kasuku makengeza, na mwenye kasuku pia makengeza. Wajua wewe, kasuku akiwa makengeza na mwenye kasuku makengeza, kile kisa wakieleza Waarabu wasema mwenye kasuku makengeza aoni vizuri, akamchukua yule kasuku amweka ndani ya nini? Ndani ya banda, kumbe amweka nje. Akamweka nje, ule mlango uko wazi, na yule kasuku mwenyewe pia makengeza, ataka kukimbia akaingia ndani ya banda, badala ya kukimbia akarudi kule kule ndani ya banda. Ndio haya sasa, iwajaribu kukimbia mahali ambapo ye mwenyewe huku amejifunga. Ukisema zinazoshuka ni rehma za Allah, tunkubali mfano. Ikiwa ni rehma za shuka, za shuka kutoka wapi? Za shuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, tayari wewe ushathibitisha kuwa Allah yuko wapi? Wallahu almusta'an. Taib,